Hey, mambo, karibuni sana kwenye channel yangu na tunaendelea salama. Siku leo nimefurahi sana. Oh, najiumiza hadi uchungu. Sasa jamani, nimejigonga hadi naumia. Ay, sasa iko hivi. Sasa leo nataka niwaoneshe jinsi ambavyo mimi huwa natia unyevu kwenye nywele zangu kama nimesuka. Yaani mimi hapa nikihisi kwamba nywele yangu iko kavu, lazima huwa natia unyevu. Na mara nyingi huwa nawaambia kwamba kutia unyevu kwenye nywele ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu inazuia nywele yako isikatike na nywele yako kunawiri vizuri inahitaji unyevu. Wewe kama una maua pale nyumbani, unanyunyuzia maji, mbona hutaki maua yako yafanye nini? Yanyauke, si ndio? Nywele yetu pia yafaa tutie unyevu wakati tunahisi kwamba ni kavu, kwa sababu nywele kavu inakatika. Sasa hii nywele yangu nimesuka twist. Sasa kwanza acha niwaambie kitu, kama unaosha nywele yako, tumia hiki kitu kizuri sana. Mimi sijui kinaitwaje. Kizuri. Unaona sasa hapa kina kibaton, natoa hivi, alafu kinanyonya maji yale ambayo yamekuwa mengi. Na unaona hizi si kwamba nimeziosha, hizi tu nimeweka maji, sijaziosha, nimeziweka tu maji maji tu. Sasa ninachoenda kufanya kwamba napaka leave-in conditioner. Niliwaambia kwamba leave-in conditioner ni nzuri, inatia unyevu, ni nzuri sana, ni nzuri, inaitwa hivi, lakini unajua kwamba ni expensive kununua leave-in conditioner, hela ndefu. Sasa nachukua tu kidogo, unaona, nachukua tu kidogo hivi, napaka kwenye twist zangu mimi, hivyo tu, kazi rahisi. Unaona sasa, ukisuka nywele kama hizi, mitindo kama hizi, rahisi sana, rahisi sana kutia unyevu. Kidogo tena natia huko, unaona, yaani hivyo utakuwa umemaliza kazi na nywele yako itakushukuru. Fanya hivi kwa mwendelezo, utaona nywele yako inaanza kunawiri, inaota vizuri, inakuwa vizuri, hey, inapungua kukatika. Alafu kufanya hivyo pia tunamaliza, tunaweka mafuta. Haya, mafuta ndo haya natumia, haya ni mafuta ya nazi haya, usishangae, mafuta ya nazi. Kwa hivyo inategemea unatumia brandi gani, bora yawe mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yapo kila mahali, hata si expensive, kila mtu anaweza afford mafuta ya nazi, si ndio? Tunapenda mafuta ya nazi. Yaani hivyo nitakuwa nimemaliza shughuli yangu na nywele zangu. Na hii ndio hulka ambayo huwa naifanya. Nafanya hivi kila wakati. Ndio maana nywele zangu zinakuwa vizuri. Jamani, nywele ni kazi. Lazima uamue kwamba unataka kufanya hivyo. Naona vile zinavyokuwa moisturized. Ziko moisturized hizi. Zipo na unyevu. Unaona sasa zinakuwa zina wave tu. Hasa mimi wanafanya hivyo tu, na hivyo ndo wanafanya mara zote. Na wakati nywele yangu nikihisi tu kwamba nywele yangu ipo kavu, hivyo ndo huwa nafanya. Kwa hivyo kama umesuka mtindo ambao Ni ule tu ambao umesuka kwa nywele zako za kiasili, unaweza pia weka, unaweza tia unyevu kwa kutumia yale mafuta leave-in conditioner ambayo unaitumia. Sio lazima iwe hivi. Najua kwamba hii inaweza kuwa inafanya vizuri kwangu, alafu ukute haifanyi vizuri kwako, na hiyo ni sawa. Unaweza tumia chochote ambacho uko nacho, na hata wakati mwingine unaweza tumia tu maji, unanyunyuzia maji kama una leave-in conditioner, unanyunyuzia maji alafu unapaka mafuta yako, basi utakuwa umemaliza. Jamani, let me know pale sehemu ya ujumbe kama hii video imekuwa ya muhimu, na pia kama unatazama video yangu na hauja subscribe, naomba kwamba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, alafu pia ukaweze kufanyaje, kulike video, ulike video na pia ukaache ujumbe pale chini, na pia ukashare na watu wengine. Kulike video ni muhimu sana. Asante sana kwa support yenu, nashukuru sana. Ninawapenda sana my dear ones. I love you so much. I'll see you in my next one.